Na mamlaka ya kitaifa ya kutathmini kuhitimu kwa taasisi za elimu imetoa onyo kali kwa vyuo ambavyo vinakiuka kanuni za usajili. Akizungumza hapa jijini Nairobi, afisa mkuu wa mamlaka hiyo Daktari Alice Kande amesema kwamba ni sharti taasisi za elimu zitimize vigezo vyote vya usajili ili vyeti vitakavyotolewa viwe halali na vikubalike kisheria.
We would also realize that in as much as now that accreditation framework is there, we still have some institutions that will purport to have the mandate to issue a certificate. And what Kenya National Qualifications Authority registers is a legally mandated institution to train and award a certificate. If an institution's mandate is just to train, then we don't call it a qualification awarding body, because if it purports to give a certificate, then it is going beyond the legal mandate, and we would call that a fake certificate, unfortunately. And recently we had a case of such an institution that has been there for so many years, because there has to be a legal backing.